Karibu sana, asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV na hapa tumekutana katika upande mzima kutazama taarifa ambazo zimejiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo Michezoni Updates, tukikujuza taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwa wakati huu. Langu jina ni Top Score Red Futa, jezi zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV. Hakikisha unakuwa karibu nasi, nikuombe tu fanya hivyo kwa kusubscribe Uhondo TV, ilikuwa miongoni mwa watu ambao wanatupata kwa taarifa mbalimbali na taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa YouTube, lakini pia una nafasi ya kutufuatia kupitia ukurasa wa Instagram @UhondoTV. Tucheki huko halafu uweze kujua nini ambacho tunakifanya. Kama ambavyo nimekuambia, ni wakati wa kutazama taarifa ambazo zimejiri katika upande mzima wa kimichezo, na ninayo taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi ambao wamefungiwa na FIFA. Kabla ya kutazama kuhusiana na hilo, hivi sasa kinachoendelea katika taifa letu la Tanzania kwa upande wa soka ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaendelea hivi sasa, na tayari ambao bado wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ni Yanga ambao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 57. Wakati huo kikosi cha Simba chenyewe ambacho kimewasili jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Gwambi na Football Club chenyewe kipo nafasi ya pili, michezo 23 alama 55. Kitu ambacho kinaonekana kuleta matumaini makubwa zaidi kwa wanasimba ni kuhusiana na nafasi ambayo wapo na michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo, kwa maana Simba akicheza michezo yake yote ya viporo ambayo imebakia, kwa maana michezo mitatu tayari atakuwa amemwacha Yanga kwa alama ambazo Yanga atakuwa hawezi kumfikia Simba, na hivyo Simba akiendelea hivi hivyo mpaka ligi kuisha ndani ya mechi 9 8 ambazo zimesalia msimu huu 2020 2021, basi Simba ndiye ambaye atatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2020 2021. Tukiachana na hilo, tunafahamu kuhusiana na hilo na nimekumbusha kwa ufupi tu. Sasa nikupeleke kwenye taarifa ambayo imenifanya niweze kukutana na wewe hivi sasa. Taarifa hii imetoka Shirikisho la Soka Ulimwenguni FIFA, ambapo inaeleza kuwa FIFA imeifungia klabu ya Simba kutokusajili kwa msimu ujao, kwa maana msimu mmoja ambao unakuja mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Kwa hivyo mara baada ya ligi kumalizika tayari huwa tunafahamu dirisha kubwa la usajili linafunguliwa, lakini wao Simba kwa taarifa ambazo zinaeleza ni kwamba wamefungiwa kutokusajili, na kosa kubwa ambalo limewafanya Simba kufungiwa ni mara baada ya shirikisho hilo kupokea malalamiko ya mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Asante Kwasi ambaye alipeleka malalamiko yake akidai Simba. Kwasi alipeleka malalamiko katika shirikisho hilo akisema kuwa alikuwa akidai Simba ambayo iliachana naye msimu wa 2018 19. Asante Kwasi alijiunga na kikosi cha Simba msimu wa 2017 2018 akitokea Lipuli, na msimu huo Simba ilitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kujiunga na Lipuli na baadaye Simba, Asante Kwasi alianzia kuhudumu katika kikosi cha Mbao FC ambacho alipanda nacho. Asante Kwasi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na Mbao FC mpaka kufika katika hatua ya fainali ya kombe la FA, ambapo fainali yake walicheza pamoja na Simba na Simba kuweza kutoa ubingwa huo msimu huo. Ni taarifa hiyo kutoka Shirikisho la Soka Ulimwenguni FIFA likieleza kuhusiana na Simba kuweza kufungiwa kwa msimu unaokuja kutokusajili kutokana na malalamiko hayo ya Asante Kwasi. Unacho kipi cha kusema? Maoni yako, mtazamo wako ni upi kuhusiana na taarifa hii? Basi andika maoni yako hapa hapa kuhusiana na kile ambacho unakifahamu au kuhusiana na taarifa hii, yapi ambayo unaweza kuyatoa kama sehemu ya maoni yako. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Tutaendelea kujuza taarifa zaidi ambazo zinajiri kutokea katika pande tofauti tofauti za ulimwengu, na hii ni Uhondo Michezoni Updates hapa hapa Uhondo TV. Ulikuwa nami wako Top Score Retifuta, jezi namba 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine tena.